Actually leo tangu kumekucha asubuhi, story kubwa ambayo tumeamka nayo ni story ya usajili mpya ambayo umefanywa na Wasafi Media, na hii ni mara baada ya kutangaza watangazaji wapya kwenye kipindi cha asubuhi kinachofahamika kama Good Morning, na hawa si watangazaji wengine bali ni Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando ambao wote hawa walikuwa EFM. So asubuhi kumeamka na teaser ya wao kukaribishwa kwenye kipindi cha Good Morning, na leo wameweza kusoma magazeti kwa mara ya kwanza wakiwa Wasafi Media. Zimekuwa stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nini hasa ambacho kimeweza kupelekea Majizo kuwaachia watangazaji hawa ambao ni pendwa kwa radio sasa hivi, hasa kwenye vipindi vya asubuhi, kutokana na namna ambavyo wanachagiza kwenye usomaji wa magazeti na utangazaji wao pia, lakini hawa ni manguli kwenye hii tasnia tuliyopo. So hiki ndicho ambacho kimefanyika na Wasafi Media. Huu ni ujumbe wa Baba Levo mara baada ya kumweka kwenye ukurasa wake wa Instagram Sheikh Mansour. Huyu ni Diamond Platnumz ambaye aliamua kujibadilisha jina na kujiita Sheikh Mansour, akiweka teaser ya namna ambavyo alienda kuwachukua Gerard Hando pamoja na Maulid Kitenge. So Diamond alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram picha tofauti tofauti, na Baba Levo amechukua mojawapo ya picha kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond na ameisindikiza picha hiyo na caption, Sheikh Mansour kaondoka na kijiji cha E, ila walimchokoza wenyewe kwa kuwabeba wachungaji wake. Na naamini hapa Baba Levo anazungumzia usajili ambao ulifanywa na EFM ya kumchukua Lilian Mwasha pamoja na Masanja ambao walikuwa wakifanya kipindi cha Sunday Gospel ambacho kilikuwa kinapatikana kupitia Wasafi FM. So hii ni ya Baba Levo kutoka kwake. Sijajua kama itakuwa ni hivi au ni masuala tu ya kibiashara, lakini hiki ndicho ambacho ameshare Baba Levo kama reaction yake mara baada ya Diamond Platnumz kufanya usajili wa watangazaji wengine kupitia Wasafi Media, na maanisha Wasafi TV na Wasafi FM. Bado mashabiki pia wamekuwa wakienda kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za EFM. Ukipita sasa hivi unakutana na comments pia wakiuliza nini hasa kimetokea na vitu vingine kama hivyo, lakini upande wa pili huko maisha yanaendelea na wao pia wanaendelea na program zao kama kawaida. So nini kinafuata au kituo kinachofuata ni kipi? Tuendelee kusubiri, labda kuna maajabu mengine yatakuja, na Wasafi Media wataendelea kuyaonyesha pia kwenye huu usajili ambao ndo kwanza Diamond anasema umeanza. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Je, ni Masanja na Lilian Mwasha ndo wamechangia Diamond kufanya hivi au unahisi ni nini? Asante, endelea kutufuatilia, kisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia wafollow Farasi sasa hivi. Hii ni application mpya ya usafiri wa mtandaoni ambayo inakupa offer tofauti tofauti, lakini usafiri wake ni bei nafuu, rahisi kabisa na salama pia.